To the presiding bishop, Professor Okinda, our newly minted bishop of our cathedral here in Ruai, Bishop Kiragu, to all of you who have come to witness this beautiful ceremony. Na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Hamjambo tena. Bishop, naomba kwanza uniruhusu nizungumze nikiwa hapa kwa heshima ya madhabahu hapa juu. Wengine wetu sio wasafi kama nyinyi. So, as a bishop of this facility, please allow me to speak from here so that we can keep your sanctuary clean from where the word of God will be proceeding every Sunday in this cathedral. Si ndio? Munaniona vizuri? Huko juu mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama katika kanisa hili lenu mpya nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wenu hapa Nairobi, na pia naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Tangu tuonane watu wa Ruai, tangu tuonane vile ambavyo praise and worship yetu imefanya hapa, mimi Mungu amenibariki, naruka kama tai, lakini ile kitu imenishinda ni kudance. Hiyo mtanisamea. Kwa hivyo dancing ilivyokuwa ikiendelea hapa, move zangu sio kama za Janet na hao wengine, na zile za praise and worship walikuwa Ruai. Mjipigie makofi kwa sababu sio kazi rahisi. Na unajua tulisikia tunakuja dedication, tukajua mmemaliza kazi, lakini tuko na macho sisi wale tumekaa hapa, tumeona kuna mahali rangi imepungua. Bishop, kuna mahali hapo juu simiti haijabaki, haijaingia mzuri, si ndio? Sasa nataka nitoe pledge yangu kwa niaba ya hii team hapa ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunajua imeisha na tumeona mahali kuna gaps. Hii wiki inakuja, Mheshimiwa Janet huko, tutakutuma na kitu ya kuweza kumaliza kazi ambayo imebaki pale, hata kama ni rangi peke yake. Kwa leo, kwa sababu tumekuja kumcelebrate bishop wetu mpya, tulikuwa tumembebea kitu yeye na mama yetu hapa, wakitaka waingie Dubai wapige sherehe kwa hii kazi, sitakuwa ni sawa? So Bishop Okinda, ukiniruhusu nataka niletewe mzigo ya Bishop tumpatie rasmi ndio niendelee, alafu nitawatambulisha wale wametoa hiyo mzigo, si ndio? Is that okay?